Na mturuji katika eneo la tukio ambapo Waziri Ukur Yatani anatarajiwa kusoma makadirio ya bajeti ya mwaka wa kifedha wa mwaka 2021 na mwaka 2022 leo mchana katika majengo ya bunge, na kisha baada ya hapo wabunge kutumia muda wiki mbili kuchambua mswada. Chemutai Goin amekuwepo tangia asubuhi katika matayarisho na maandalizi. Amezungumza na baadhi ya wabunge nilikuwa naye studioni. Sana mpa nafasi tena tufahamishe kwamba kufikia sasa kuna yapi mapya ambayo amejitokeza nje ya majengo ya bunge, watu wakisubiri ujio wake Waziri Ukur Yatani. Goin.
Rashid, tumeweza kuona kuna baadhi ya wabunge ambao tayari wamefika eneo hili la majengo ya bunge ambapo mnamo saa 8:30 hivi tunatarajia kuwa waziri wa fedha Ambassador Ukur Yatani ataondoka katika afisi zake na kutembea hadi hapa au kutumia gari. Hatujajua atatumia gari ama kutembea aje mpaka hapa katika eneo la majengo ya bunge ambapo atapokewa na spika wa bunge na baadhi ya viongozi wa bunge, kisha kuingia kule ndani na kuweza kusomea Wakenya bajeti ambao wengi wanasubiri kuona ni yapi ambayo yatawanufaisha. Na kidogo tupate tu maoni kutoka baadhi ya wabunge ambao wameweza kufika hapa na wanatarajia kusikiza hotuba ya Ukur Yatani. Ninaye hapa mbunge wa Ugunja, Opiyo Wandayi. Kidogo tueleze tu kama kiongozi, ni matarajio gani ambayo unayo kuhusu bajeti hii ya mwaka wa 2021 2022?
Well, Chemutai, this is indeed a historic budget in the sense that it's really the last budget we are going to have before we go into the next elections. The very last one will be coming just about 2 months to elections, therefore it won't have much effect. Secondly, it is historic in the sense that it is coming against a backdrop of a depressed economy, which has been occasioned by the raging COVID-19 pandemic. So a lot of Kenyans are expectant. They expect that their government is going to come up with the measures that would cushion especially those vulnerable or members of the public against the ravaging economic situation. Yes, we know for sure again that this budget is going to put the Cabinet Secretary for National Treasury in a tight corner. He's going to walk a tightrope, and indeed he has to undertake a very delicate balancing act. Since the capacity to generate more revenues internally is undermined by the factors I have alluded to. And therefore, a lot of this budget will be coming from borrowings. As you know, borrowing is a big problem in this country, not just because borrowing is bad per se, but because in